Huu mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, kwa moyo mkunjufu nikaribishe katika Star TV habari. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Daktari Dorothy Gwajima amesema uwekezaji uliofanywa katika sekta ya afya kupitia utalii wa matibabu nchini utasaidia kuongeza pato la taifa. Mwanahabari wetu Gladness Mbise na undani wa habari hii.
Waziri Gwajima ameyasema hayo alipokuwa akizindua kamati maalum itakayoratibu utoaji wa huduma za afya ndani na nje ya nchi ujulikanao kama utalii wa matibabu, ikiwa ni utekelezaji wa azma ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha utoaji wa huduma za kibingwa na bobezi kwenye sekta ya afya barani Afrika.
Matumaini yetu ni kwamba uwekezaji wa sekta uliofanywa na afya, tuna deni la kuanza kuirejeshea serikali mapato ili ikasaidie sekta zingine. Sio tunawekeza sekta ya afya tu, tunadidimiza kila kitu. Lazima tutumie sasa fursa zilizopo. Kama ni ndege tunazo sasa. Kama ni mambo ya uwekezaji viwanda na biashara yanakwenda kwa kasi sasa. Kama ni teknolojia ipo sasa. Kama ni kusomeshwa wataalamu wapo sasa. Kama ni uhitaji wa huduma upo sasa. Kwa hiyo yote haya tukiyaweka pamoja, tunaona tutageuza huu uwekezaji uanze kuleta matunda.
Naye mwenyekiti wa kamati hiyo ya utalii tiba, Profesa Mohamed Janabi, amesema nchi nyingi za Afrika hutumia gharama kubwa kupeleka wagonjwa kutibiwa nje ya nchi, japokuwa zipo hospitali zenye uwezo ndani ya nchi zao.
Kwa hiyo hata wale Watanzania waliokuwa wanasafiri kwenda nje kwenda kwenye tiba walikuwa wanakwenda kule kupata hospitality, huduma zile, umepokelewa, watu wana sura zinatabasamu, madawa yapo hospitali, madaktari wana lugha nzuri, wauguzi wana lugha nzuri. Ukimwandikia mgonjwa dawa kutwa mara tatu, maana yake ni kutwa mara tatu. Kwa ile ndo naita hospitality, kwa sababu unaweza kuwa na hospitali alafu hivyo vitu havipo, huwezi kupiga hatua katika hilo.
Baadhi ya wadau katika sekta ya afya wamesema Watanzania wengi wanakosa mfumo rahisi wa kuwawezesha kukutana na madaktari bingwa pamoja na namna huduma na mahitaji ya wagonjwa yanavyotatuliwa.
Sasa nje ya nchi, kwa mfano kama India inayotajwa, kiuhalisia sio swala la daktari. Daktari anabaki kufanya kazi yake ya taaluma alionayo. Ni swala la industry nyingine, nani anaye coordinate ili kabla mgonjwa hajafika kutoka mkoani, achana na hawa wa nje. Je, nani amecoordinate? Hospitali gani atakwenda? Muda gani atakutana na specialist? Je, tatizo alilonalo litamchukulia muda gani katika kufanya vipimo? Vipimo vyake majibu yatatoka baada ya muda gani?
Sisi kama wafanyakazi wa afya na wasihi madaktari, wauguzi na wengineo wote tulifanyie kazi hili swala la hospitality, tuwe wakarimu kwa wagonjwa wetu ili ipate kuboresha hii mifumo ya afya hapa nchini.
Gladness Mbise, Star TV, Dar es Salaam.